Ramadan, Ramadan.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Almurid, yule anayetaka kuelekea kwa Mola subhanahu wa ta'ala na yuwataka akhira, asalimike na aliyoko kule na aingie peponi. Kuna mambo mengine yanaweza kumpata katika maisha yake ya dunia na anafaa aelewe ataweza kuishi nayo kwa namna gani ili isimbabaishe na kumwondoa katika huko kuelekea kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Katika mambo yanaweza kumpata huyu ambaye kwamba yeye ni murid, amempenda Mwenyezi Mungu, ameshika faradhi, ameshika taa, amepukana na maasiya, amehifadhi moyo wake, kila kinachofaa katika taa yuko mbele na kila ambacho kwamba ni maasiya ameepuka. Lakini pamoja na hali hiyo yote ya kumlekea Mola vizuri subhanahu wa ta'ala, bado kuna mitihani imempata katika maisha yake, kama mfano wa ufukara, maisha magumu, mambo hawezi kutanganya ya siku, nyumbani kuna kadhaa na kadhaa, dhiki ya maisha imembana. Je, ukionjwa na hali kama hii ufanye nini? Shekhe atuambia ya kuwa mtu ambaye kwamba ni murid, waman arada al-akhirata wasaa laha sa'yaha, madamu wewe umetaka pepo kusalimika akhira, basi ikija dhiki hizi za katika maisha yako, la kwanza muhimu mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukamkufuru ukapotea katika njia, kwa sababu wewe wafanya taa, wafanya taa, wafanya taa, waepuka maasi, waepuka maasi, wameepuka maasi, maisha yamekubana, kisha umkufuru, utakuwa umeingia kwenye maasi na unavunja taa. Usipokubali mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo tayari umshaharibu njia yako unaolekea kwa Mwenyezi Mungu. Sasa usiwe ni wa kunyamaza wala usiwe wa kumkufuru, kuwa ni wa kumshukuru hasa, kumwambia ya Rabbi, mimi nimeridhika, madamu umenipangia hivi, wewe ndo wajua ukweli wa hali yangu na wewe wajua ukweli wa maslaha yangu. Usifanye kuwa wewe wayaelewa zaidi kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo itakuwa waharibu kuelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mara moja shetani atakuchukua na mwida uanze kuwa ni mvivu kwenye taa, na si ajabu ukatupa kabisa na ukazama kwenye maasiya, ikawa katika dunia yako umeharibu na akhira nayo kule ikawa hali ni mbaya. Kwa hiyo akasema mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taib, kitu gani kitanipa nguvu mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu katika hali ngumu ambayo kwamba iko kwenye maisha? Asema la kwanza, ad-dunya aduwa, hii dunia ni adui. Kwa hiyo kila kilioko ndani ya dunia, kama ni nyumba, kama ni gari, kama ni maisha mazuri, haya yote ni dunia bado, na dunia ni adui. Kwa hiyo wewe umemkosa adui. Ukiwa na mali umeshapata hatari ya kufanya maasiya, kufanya utakalo, kuepuka taa, kukosekana msikitini, kushughulika na biashara zikawa zimekubana. Yani kufungukiwa katika maisha, kwa lugha nyingine, ni risk katika ilaka yako na Mwenyezi Mungu. Ni mpaka uwe umejimakini vizuri, iwe kufunguka kule umeweza kudhibiti kusikuharibie wewe na Mungu wako, wewe na akhira yako. Kwa hiyo madamu dunia hii haikufunguka kwako, usisikitike, bali mshukuru Mwenyezi Mungu ya kuwa hii risk, hii hatari, huu uadui ambao kwamba waweza ukaniteka mimi ukaniharibia kuendelea kukufikia katika kukutii na kuepuka maasi, angalau liko mbali na mimi. Kwa hiyo nitakuwa na wakati mwingi zaidi katika kukutii. Ndiyo shekhe akasema mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kuna kitu cha uadui Mwenyezi Mungu amekiondoa kwako. Wanaolekea sana katika kukua kwenye ulimwengu wao, angalia ni watu gani? Mara nyingi ni maadui, wale ambao kwamba wanazama katika kujikuza na dunia yao, mara nyingi si watu wema.
Kunao wachache ambao kwamba Mwenyezi Mungu huwachegua wakawa dunia yao imefunguka na wao wakazidi kuifungua, lakini wamekita katika dini, wamekita katika sala, wamekita katika taa. Namna inavyowavuta dunia wanajikaza, wamekaa wima katika suala la kutii na kutekeleza wajibu wao na kuepuka maasi. Kwa hiyo hili si kila mtu aliweza. Kwa hiyo madamu wewe Mwenyezi Mungu amekupatia dhiki za maisha, amekupatia ufukara, basi jua kuna kitu cha hatari ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuepusha nacho. Jambo la pili atuambia shekhe, vile vile ukiangalia tarehe ya manabii wengi na vile vile watu wema na mawalii wengi katika maisha yao, walikuwa maisha yao ni maisha ya udhaifu, hayakuwa ni ya utajiri. Kweli kulikuwa na manabii maisha yao ni mazuri makubwa, kina Nabii Allah Suleiman. Kweli katika mawalii kulikuweko na mawalii matajiri na watu wema, lakini wengi katika wao hawakuwa na maisha ya kufunguka, ilikuwa ni maisha ya mbano, dhiki nyumbani. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na kuwa yeye ni bora wa manabii wote, bali si manabii tu, viumbe vote yeye ndio ni bora, lakini pamoja na hivyo maisha yake yalikuwa ni maisha ya mbano, maisha ya dhiki, hali si nzuri, mpaka ikafika wakati njaa imembana, yuwatafuta jiwe analifunga kwenye tumbo lake ili jiwe lile litoe ubaridi, lipunguze joto la tumbo kwa njaa ilomshika sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia hali ngumu iliyompata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni ashraful khalq, siku ya kiyama yeye ndo ni shafi' mushaffa, lakini hakujibabaisha, akakubali, akaridhika. Na Mtume ilikuwa aweza lau atainua mikono amwambie ya Rabbi nifungulie, Mwenyezi Mungu angemsikiza na angemfungulia, lakini hakuliomba. Alimshukuru Mungu hali ile ile ambayo kwamba alikuwa nayo. Kwa hiyo wewe, mbali na kuepukishwa katika maisha yako hatari, vile vile umefananishwa na watu wema na manabii akiwemo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume likipita nyumba yake miezi miwili hakuwashwi makaa, chakula kinacholiwa ni maji na tende. Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikuweko matajiri, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mwenye kwenda kuwaomba wala kwenda kujifanya mnyonge wala kujidhalilisha. Alikikubali vile maisha ambayo kwamba yanaenda na ile siku ambayo kwamba yuko nayo. Bali katika baadhi za riwaya wanasema kuna mgeni haswa wakati mmoja alimjia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akawa hana kitu cha kumkirimu. Akatumana kwa mke wa pili, akaambiwa hakuna kitu. Kwa mke wa tatu, mke wa nne, mke wa tano, mpaka mke wa tisa, kote kila mmoja yatoa udhuru ya kuwa hakuna kitu ya Rasulullah. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefariki wakati ambapo kwamba dir'i yake iko rehani kwa Yahudi. Ilikuwa ana dharura ya chakula, akaenda kuchukua na hana pesa za kununua, akaweka dir'i yake kuwa ni rehani, akachukua chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hakulilipa lile deni mpaka kufariki kwake. Watu wakaja kuliona kumbe kwa Yahudi kuna dir'i ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonesha hali ilikuwa ni ngumu mpaka afike kuweka rehani kitu chake kwa sababu ya chakula. Kwa hiyo suala la mtu kuwa amebanika katika maisha yake haijamaanisha umetupwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sio kuwa ni nafasi ya wewe kwenda kumaasi, kwenda kutafuta kwa njia za haramu kwa sababu maisha yako yamekubana, kutupa ibada kwa sababu maisha yako yamekubana, bali ni kinyume chake. Hayo maisha yalivyokubana ndio yatakikaniwa uwe karibu zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa wakati wako utakuwa ni mwingi zaidi, mambo yenye kukushughulisha ni machache zaidi, na kuna mifano mikubwa ya waliopita manabii na watu wema pia walikuwa katika hali kama hiyo ngumu, lakini waliweza kufaulu na kuelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam akatuambia vile vile ya kuwa Yafaa wewe kama murid iwe hamu yako kubwa katika hii dunia ni upate nguo yoyote yenye kukustiri. Madamu una nguo ya kukustiri, hutoki ukiwa wazi, ukiwa uchi, hiyo ni neema na inakutosha. Haina dharura uwe na nguo pea 20 au pea 15. Madamu unayo nguo ya kukustiri, hiyo ni neema katika neema umepata. Vile vile uwe na tonge lenye kuvunja njaa, sio stoki ya mwezi na miezi miwili, wala sio majumba na maakaunti na mali mengi. La, kila unapokuza kwenye mali, hisabu yako itakuwa ni kubwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini madamu umepata nguo imekustiri, hiyo ni neema. Umepata tonge la kuvunja njaa, pia nayo ni neema, inakutosha katika dunia. Madamu dhiki imekubana, tafuta namna ya kujistiri na namna ya kupata tonge, usianze kujibabaisha. Ama na yule alofunguliwa, basi amwogope Mungu na asimame vizuri katika hali yake. Kwa hiyo shekhe akaendelea kutuambia ya kuwa jitahadhari, jitahadhari unapokuwa kwenye hali kama hii, na ukakubali kumshukuru Mwenyezi Mungu na ukakubali kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliopita katika watu wema ni mifano kwako, basi tahadhari kuanza kufungua macho kuangalia neema za watu. Moyo wako waweza ukachukuliwa ukaanza kutamani yale, na ukianza kutamani yale utaanza kushughulishwa fikra yako. Na sisi nyuma tumezungumzia fikra yatakikaniwa ufikirie qudratillah, ufikirie neema za Mwenyezi Mungu aliyokupa, ufikirie vile vile hatari ya dunia na uzuri wa akhira. Sasa badala ya kupeleka kule fikra, utaanza kufikiria na mimi nitapata vipi, na mimi nitafunguka vipi, na mimi nitakuwa vipi kama na gari la yule, vila la yule, kazi ya yule, mavazi ya yule, cheo cha yule. Hapo ukianza kuingia katika hali kama hiyo, tayari wewe waanza kuharibu njia yako ya ile ambayo kwamba ulotaka kuitengeneza. Waman arada al-akhirata wasaa laha sa'yaha, utakuwa sasa hii wasaa laha sa'yaha waikosea wewe. Hali uliokuwa nayo ridhika nayo, usitoe macho yako kuanza kuangalia neema za watu, itakuathiri wewe na wewe utamani kuwa kama vile hapo. Sasa itaanza kukushughulisha na kupotea katika njia ambayo kwamba inakulekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na lau moyoni ikapita hivyo, na mimi nitakuwa vipi kama yule, na mimi nitapata vipi kama alichokipata yule. Ikianza hiyo, upige moyo wako, usipatie nafasi, mwambie la, yule atakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Kila neema mtu aliyoko nayo katika dunia ataulizwa. Mimi Mwenyezi Mungu amenihifadhi kuniuliza. Jipumbaze na hilo ya kuwa yule siku ya Kiyama atakuwa yuwasimama yajibu maswali, na mimi siku ya Kiyama napita sina maswali ya kuulizwa. Kwa nini yajibu maswali? Kwa sababu ya neema nyingi aliyokuwa nazo. Wala tusalunna yaumaidhin anin naim. Baadhi ya mufassirini wanatuambia hii naim, hata maji baridi wakati wa kiu pia utaulizwa maji baridi yale ulipoyanywa yalikukurubisha vipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hilo nalo ni muhimu, usijitie katika kuangalia neema za watu, waweza ukavutwa. Na hata ukivutwa, jaribu kukata kwa kuwa wewe usiingie katika hao wenye kuulizwa siku ya Kiyama. Vile vile atuambia pia wawaze wale watu hao wenye hizo neema, ya kuwa hawa watu kweli wana utajiri, kweli wana vyeo wamevipata, lakini wana dhiki nyingi sana katika utajiri ule, wana dhiki nyingi sana katika cheo kile. Ana mambo yamemsonga, huyu ameiba, huyu ameharibu, huyu hajidhibiti kuingia kazini vizuri, huyu naye amemshauri vibaya na cheo chake, akawa cheo mambo hayaendi vizuri, huyu amwendea kinyume, huyu yuamsumbua, huyu ataka kumtoa kwenye kiti. Yale maisha wanaoishi nayo ni vita hasa wako nazo. Sasa wewe Mwenyezi Mungu amekuweka mbali na vita kama hizo. Kwa hiyo fikiria pia upande huo, utakuta moyo wako Pia utarudi nyuma na kuridhika yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, baada ya kutaja neema ambazo kwamba watu wanaweza wakaneemeshwa nyingi, kisha mwisho akatuambia wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayati dunya wal akhiratu inda rabbika lilmuttaqin. Hizo zote ni starehe tu za kidunia na dunia itaisha, lakini kuna na akhira ambapo kwamba itakuwa ni ya wale waliomuogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuhimiza kutufanya roho zetu zitulie, akituambia ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Hii dunia ni jela kwa mu'min na vile vile ni pepo kwa kafiri. Ni vipi jela kwa mu'min? Sio kuwa uishi katika maisha ya dhiki, la, ni kuwa namna utakavyodhikika hapa, jua pepo iliyoko kule, basi huku wewe ni kama jela. Hata kama umefungukiwa katika dunia yako bado ni jela. Kwa nini? Kwa sababu ukipima janna na vile ulivyofunguliwa hapa duniani utajikuta ni kama uko kwenye jela hapa duniani. Na jannatul kafir, na ni pepo kwa kafiri. Sio kuwa hufunguliwa kafiri, la, haimaanishi hivyo. Huyu kafiri hata kama ana dhiki katika dunia, basi dhiki ile ukiipima na kuingia motoni akhira, dhiki hizi za dunia ni kama pepo. Hii ndio maana ya hadithi. Sio maana yake ya kuwa Waislamu waishi kwenye dhiki na makafiri waishi kwenye furaha, la, waqi' pia hauko namna hiyo. Kuna Waislamu waishi kwa vizuri na wengine kwa dhiki, makafiri wapo wanaoishi kwa vizuri na wengine kwa dhiki. Kwa hiyo maana ya hadithi ni kuwa Muislamu namna atakavyoneemeka katika dunia, akipima hilo na akhira peponi yaliyoko kule, basi huku ni kama yuko kwenye jela. Kwa hiyo hata ukiyakosa ya huku usibabaike, kwa sababu kuna makubwa ulioandaliwa siku ya Kiyama. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, lau dunia hii ina uzito kama mfano wa ubawa wa nzi, basi kafiri asingekunwa maji, lakini dunia haina maana, ndio Mwenyezi Mungu ameiwachilia. Kwa hiyo yafaa wewe kama murid unapokuwa kwenye mtihani kama huu, upitishe katika moyo kuwa riziki imeshapangwa, riziki zimeshagawanywa, kile ambacho kwamba kimepangwa kitanifikia, na yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemkundulia au yule mwingine ambaye kwamba amemdhiki, yote hayo kuna hikma Mwenyezi Mungu ameweka, haina haja mimi kujibabaisha katika maisha yangu. Kwa hiyo ni kuvuta subra, ni kukinai, ni kuridhika, ndiyo ambayo kwamba inayomfaa yule ambaye kwamba amedhikika. Na yule ambaye kwamba atakayefunguliwa na yeye afaa achukue katika kile kilichofunguka kwa kiasi ya haja ya kumpelekea maisha yake, kilichobakia akiswarifu katika sadakat ili ajenge akhira yake. Lakini kilichobakia lau atakizuia, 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 mwisho ataondoka na kile alichokizuia kitaenda kwa nani? Kwa warithi wake, na hisabu kwake itabakia vile vile. Lakini lau atatumia kwa kadri ya haja na kingine akitoe katika sadakat, atakuwa duniani amestirika na akhira ameijenga, badala ya kuwa akhira Mungu amekupa mali pia akhira yako huijengi. Sheikh akaendelea kutuhimiza ya kuwa mtu anapokuwa katika hii njia yuamlekea Mwenyezi Mungu, na lau pia amefungukiwa katika dunia yake, akiona biashara hizi na mipango hii inamkatakata katika kumlekea Mola, mwida swala yuwazitupa, mwida Qur'ani haiangalii vizuri, basi shekhe asema ni bora ule ufukara ulokufanya wewe utulie na Mwenyezi Mungu kuliko kufungukiwa yenye kukukata na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hii utakavyofunguliwa mwisho utakufa, utayawata hapa hapa. Kisha na siku ya Kiyama kuna hisabu. Kwa hiyo yule atakayefungukiwa katika dunia yake na akaona yuwazibalance vizuri na akhira yake, he wallah, niendelea hivyo hivyo. Lakini ukiona dunia hii iliyokufungukia inakuharibia dini yako na nidhamu zako za kumlekea Mola, basi epukana, ni afadhali uridhikie maisha ya mbano katika dunia, lakini umetia mkono akhira. Angalau isio umefungukiwa hapa miaka yako 40 mpaka 60, Umalizike uende zako, na akhira uwe huna kitu kwenye mamiaka yasokuwa na mwisho. Kwa hiyo shekhe akatanabahisha hilo kuwa mtu yafaa sana awe chonjo katika maisha yake. Vile vile shekhe akahimiza ya kuwa mtu ambaye kwamba mwenye mke na mwenye watoto ni lazima pia afanye bidii a balance baina ya ibada yake ya kumlekea Mola na ibada ya kuweza kuhudumikia familia yake isiende kwenye haram. Uweze kubalance mambo kama haya, na ukiyaona haya mambo hutoyaweza, basi bora kuanzia mwanzo usiingie kwenye kuoa. Wewe unajua kuwa mimi lau nikioa sitoweza kufanya ibada zangu vizuri, na hawa pia nitawafanyia khiana, nitawadhiki, sitowasimamia vizuri. Basi wewe hufai kuchukua majukumu kama yale, kwa sababu utakuwa unawadhulumu na unamkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo suala la dunia muda wake ni mchache. Namna utakavyofungukiwa mwisho utawacha, na namna utakavyodhikika pia mwisho wake utaiwacha. La muhimu ni kuwa wewe unapokaa kwenye msimamo wa man arada al-akhira wasaa laha sa'yaha, usikubali chochote cha dunia kiwe kitakuzuilia wewe kumlekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupitishe salama katika dunia kama hii, na asituonde na mazito, na atufanyie kila jambo ni lepesi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان رمضان رمضان.